Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usipozingatia lugha ya ishara ya mikono wako, unaweza ukawa unatoa ushauri mzuri kabisa, lakini baadhi ya vitendo vyako au ishara zako zikawa zinawasilisha ujumbe mbaya tofauti na kile unachokizungumza. Usiweke mkono mfukoni, no kifuani. Nimesema ni ishara ya ukubwa, ubosi, lakini inafunga mlango. Usiweke mikono kichwani, ni ishara ya kuchoshwa na mshauriwa. Anaendelea kuongea, wewe mkono iko hivi. You are tired. Kwa hiyo hata yeye nguvu ya kuongea inashuka. Alafu cha tatu tumesema usiweke mikono kiunoni. Ni ishara ya nini? Maringo. Usiongee na mtu mkono ikiwa kiunoni. Hizi zote zinaitwa non-verbal communication. Zinabeba 80% ya mawasiliano. Unayoyaongea ni asilimia ngapi? 20 tu. Kwa hiyo mtu ataona umemdharau, ataona umefanya nini, kumbe wewe ni mazoea yako tu, lakini tafsiri yake ni mbaya. Na pia tunasema usiweke mikono yako kiunoni, alafu usiweke mikono yako mfukoni. Hii mbaya sana hii. Hasa wanaume. Wanaume. Na hasa Wamarekani ndio wanaikacha. Yaani hawezi kukaa dakika mbili mikono imeingia mfukoni, na kama hajaingiza yote. Walio wengi wanapenda kufanya hivi. Hii. Iwe ni hivi au iwe ni ya kuingiza moja kwa moja hivi. Haitakiwi. Hata kwenye mahubiri haitakiwi kuongea alafu unakaa hivi. Kwa sababu tafsiri inayotoa inasemaje? Ni ishara ya kiburi. Anayepokea hapokei kama staili, anapokea kama kiburi, kwamba jamaa ana kiburi kweli. Usichokonoe pua, unaongea huku vidole viko puani. Chokonoa chokonoa pua. Wako watu wana hiyo tatizo. Kuna wengine ni addiction. Kuna wengine ni addiction kabisa, sio tu kawaida, ni addiction kwamba akiongea dakika moja anachokonoa chokonoa, hata kama haiwashi, anachokonoa na kidole, anaongea dakika mbili tena amerudi kule kule. Kwa hiyo hata kama ni addiction, jaribu kujizuia, tafuta mbinu. Kuna addiction nyingine ya kula kucha. Usile kucha mbele za mshauri. Kule kwenye kuna kitabu nimeandika, sio kama bado kipo, tabia za kula kucha na jinsi ya kuwasaidia, kwa sababu hiyo ni addiction inakuta watu kuanzia mtoto akiwa mtoto mpaka akija kuwa mtu. Kuna age fulani ukishindwa kumzuia mwanao, basi mpaka anakuja kuwa mkubwa hataweza kuacha kula kucha au hataweza kuacha kunyonya kidole. Hivyo. Unaona watu wazima kama hao? Aidha kidole hichi au hiki au chochote kile. Au sio kidole lakini kucha. Kula kucha na kula kucha. Mwenye addiction anakula kucha mpaka zikiisha, anavipigia mahesabu vinyama vinavyozunguka kucha. Zikiisha kucha anaanza kula vinyama mpaka damu zinatoka. Asikia maumivu kabisa. Anahamia kidole kingine ambacho hakijatoa damu na chini mpaka inatoka. Ndio katika kile kitabu wa wanasaikolojia wanasema moja ya dawa ya kumsaidia mtu mla kucha ni kumvisha bandage. Namvalisha bandage kwenye vidole vile anavyopenda kula. Kwa hiyo kila akitaka kula anakutana na bandage. Kila akitaka kula anakutana na bandage. Kwa siku 40 anatembelea bandage. Ili kwa hiyo baada ya siku 40, kwa sababu kwenye psychology wanasema any habit, tabia yoyote ya mwanadamu ukitaka kuijenga au kuiondoa ni siku 40. Unaweza kuidhibiti kwa siku 40. Chochote unachokifanya mfululizo kwa siku 40. Hata ukitaka kuwa muombaji, huwezi kuomba, lakini unataka uwe muombaji wa kila siku, Unafanya hilo zoezi kwa muda wa siku 30 hadi 40 bila kuacha. Baada ya hapo utatumia nguvu kulifanya. Utakuwa lenyewe itakuwa linajifanya lenyewe kwa system, mfumo mzima utakuwa umebadilika. Utakuwa unafuata hiyo. Ndio maana kila kitu wanaweka kwenye siku 30 40 ina change. It has a lot of changing. Kwa hiyo hata wale wakula kucha wanafunguaga zile bandage siku 40. Kila akitaka kula anakutana na. Fika jioni anafungua, anaoga, analala, kesho anafungua tena. Baada ya siku 40 itakuwa iko ndani ya system. Kwa hiyo hatahitaji kufungwa fungwa tena. Usitetemeshe miguu, kugonganisha mapaja. Kwa hiyo kuna ya miguu ile nilikuwa naizungumza ya nini toleo. Kuna ile ya miguu niliyokuwa naizungumza ya kutingisha. Tingisha mguu hivi. Lakini kuna nyingine pia sio ya kutingisha mguu, ni ya mapaja hivi. Naongea na mtu lakini mapaja yake yanatingishika. Hiyo inamaanisha nini? Unaongea na mtu lakini mapaja yake kila mara yako hivi. Ni ishara ya nini? Tension. Tension. Usitetemeshe kwa sababu ni ishara ya tension. Yaani akili yako ndani haijatulia. Unachokiona hapa nje kiko kule ndani. Hii ni reflection ya kile kinachoendelea kule ndani. Akili haijaseto. Unasikiliza lakini kuna vitu vingi vinaendelea kichwani kwako. Na miguu iliyofungwa kuweka pamoja juu ya mguu mwingine, yani unachukua mguu huu unaupandisha juu ya mguu mwingine, au mikono iliyofungwa, yote hiyo haitakiwi. Namba 5, kwamba uko katika hali ya kutokuwa huru, una hofu, unahitaji mkao ambao unakufanya uwe huru. Yeah. Kwa hiyo kila style ya mazungumzo yako hakikisha mkao wako hautaleta picha tofauti. Mara nyingi sana mikono yako ikae kwenye mapaja. Wakati unasikiliza ile tulisema professional in counseling room, natakiwa mikono kama unasikiliza iwe hapa kwenye mapaja hivi. Hii ndio standard ya kumsikiliza mtu. Mikono yako unakuwa umeiweka kwenye mapaja namna hii, sio kifuani, sio huku, sio hivi, hapa unamsikiliza. Sana sana ukiitumia ni wakati tu unauliza swali, hebu rudia tena, unarudi pale. That is the standard, ingawa zina ugumu wake. Mara nyingi mikono inatakiwa iwe juu ya mapaja yako. Baada ya kuonyesha ishara gestures, unarudisha mikono iweke kituo juu ya mapaja. Pia ishara zisiwe nyingi kupita kiasi mpaka inakuwa kama sarakasi tena. Sasa huyu vipi? Yaani kuna watu wanaongeaga kwa ishara mpaka zile ishara zinafanya nini? Zinapitiliza. Inakuwa tena ni kituko, sio tena ishara. Kwa hiyo ziwepo ishara, gestures, za mikono, hizo zote ni ishara, lakini zisiwe too much mpaka inakuwa tena zinahama, mpaka inakuwa kero kwa mshauriwa na kujihisi kuwa yuko kwenye chumba cha sarakasi au maigizo comedy au psychiatric. Sema huyu bwana inawezekana zamani alikuwaga na tatizo la akili. Au ndo zile ishara nisemaga za bangi. Sijui nilikuwa nafundisha wapi nikamwambia bangi inakaga miaka mingapi? Ni ninyi wenyewe kule. Bangi inakaa miaka 7. Kuna mtu nilimpaka kusimamia nyumba yangu kujenga. Sasa alipokuwa anaweka bomba, mimi niko safari naamini, yani ni mtu smart, hapa atafanya kazi. Akachukua bomba lile kubwa la maji, akaweka mbele ya mlango wa kuingia sebleni. Sasa hapo ndio, kwa hiyo hapo ndio maji yatakapokuwa yanamwagika mara nyingi.
Watu watakuwa wanapita kwenye maji pale, wanaingia sebleni, kutakuwa kuchafu, kutakuwa nini. Yaani katika maeneo yote unaliweka sebleni, bomba la nje. Lakini kufuatilia ndio ile miaka 7 ile. Bado haijaisha. Bado haijaisha, yani yupo nayo. Hii hata nilisema siku ile, hata akiwa mhubiri. Hata akiwa mhubiri hivyo hivyo, akiwapigisha neno ni la kibangi bangi, litakuwa lazima linaendana na influence hiyo. Kwa ndio maana wakati mwingine ni vizuri sana kutofautisha huyu Roho Mtakatifu, hizi mbwembwe tu za mtu, au hii bangi. Kuna wengine kabisa ni bangi. Yaani aliokokaga ndio ni mtumishi, ana miaka 2 kwenye wokovu. Lakini 7 years ago alikuwa anavuta bangi. Kwa hiyo kaokoka kweli, ana wito, Mungu kamuita kweli, hamna doubt na wito wake. Lakini ile influence ya bangi bado haijaisha. Bado inaendelea kuzunguka. Itaisha taratibu akiendelea na utumishi. Kwa hiyo katika hichi kipindi ambacho bado ipo, mtakimbizwa in the name of the Holy Spirit. Hii ni Bwana Roho Mtakatifu kafanya. Kumbe sio Roho Mtakatifu, ni msuba. L inamaanisha egemea mbele au lean forward. Lean forward maana yake ni kwamba unapoendelea kusikiliza mshauriwa, usikae kama tu umeganda. Kuna wakati akianza kuongea vitu ambavyo ni sensitive, vitu ambavyo ni vya kina, lazima uonyeshe tofauti katika tu ishara. Kwa mfano anakueleza, we, ha? Kweli? Unaona hiyo? Umeenda mbele alafu umerudi. Hata yeye anaona kwamba I say jamaa amejali. Yaani hadi mwili ulionyesha kwamba umelipokea kwa tofauti. Ha? I see? Yaani ina maana akachukua hela zote akakubakizia hata shilingi. You see? Hiyo ndio inaitwa lean forward. Kwenda mbele, kurudi nyuma. Ina sehemu kubwa sana kwenye lugha ya matendo, kwamba inaonyesha kujali kwako zaidi ya kile unachokiongea. Hadi mwili wako unajali, una uwezo wa kufuatilia kitu kwa ndani. Kwa hiyo lean forward inasemaje? Ni kitendo cha kwenda mbele, nyuma, kuonyesha mshangao, kuvutiwa na kile anachokizungumza. Ni njia mojawapo ya kumwalika aeleze zaidi. Ukifanya hivyo unamfanya afunguke zaidi, anaona hapa jamaa ananielewa kwa kina ninachokizungumza. Ishara hii huwa inaanzisha mahusiano mazuri kati ya mshauri na mshauriwa, kutegemeana na issue na maeneo. Kuegemea nyuma moja kwa moja huwa inaashiria kuwa umechoshwa na kujihusisha na mshauriwa, unakerwa. Ni hali kwamba hauko pamoja na mshauriwa au kwamba unamhukumu. Ndio maana nikwambia usiwe unaegemea nyuma moja kwa moja, sababu inaonekana umechoka, umechoshwa naye na maelezo yake too much. Kuegemea mbele haraka mno au kuegemea nyuma mbali sana inaweza kumshtua mshauriwa wako. Wakati mwingine ukikimbia haraka mbele mpaka anashtuka, nini unataka kukimbia, kuna jambo la hatari nini? Kumbe wewe ndio unafanya, unazingatia kanuni za counseling. Mwalimu alisema akiongea jambo la kushtusha ufanye haraka kusogea. Kwa hiyo unaongea mpaka anaogopa kwamba hii, kwani kuna nini? Kwani nimeongea nini? Mbona limemshtua sana? Mbona yani yeye mwenyewe sasa anaanza kuwa na mashaka na yale aliyoyaeleza kwamba huenda yamekushtua, huenda hujaelewa. Kwa hiyo unakuta una distract, unaharibu ile system ya. Kwa hiyo tunasema usikimbie. Yaani iwe automatic, isiwe ile ya kushtukiza mpaka yule mshauriwa anaona huyu mtu kuna nini. Na jambo lingine tunasema Egemea mbele au lean forward kunapaswa kuwepo kwa nafasi ya kisaikolojia kati ya mshauri na mshauriwa. Kwa nishawaeleza nafasi ya kisaikolojia ni nini, inaitwa psychological space. Ni nini? Ile distance ambayo sio too far wala sio too close, sio mbali sana wala sio karibu sana. Na pia tunasema ni hatari sana kwa sana, na utakuwa umemwangusha kwa karibu sana, hasa kama mshauriwa ni mtu wa jinsia tofauti. Na hapo chini kuna mambo ya muhimu anasema katika kuegemea pale, wanawake wengi hawapendi sana. Ngoja kwanza nirudi nyuma kidogo. Lean forward.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.